Waziri wa Teknolojia na Mawasiliano Eliud Owalo ameweka wazi kuwa wadukuzi wa mtandao walivamia baadhi ya mitandao inayotoa huduma za serikali, huku akihofia kuwa huenda baadhi ya data muhimu ilipata mwingilio wa wadukuzi hao. Kadhalika, Owalo amewahakikishia Wakenya usalama wa data zao muhimu wakati Wakenya wanapoendelea kuibua maswali chungu nzima. Hayo yanajiri huku mwenyekiti wa kamati inayoangazia maswala ya mawasiliano na habari bungeni John Kiarie kunradhi, akisisitiza hamna la kuhofia, japo anasema ipo haja ya kukuza sheria zaidi katika suala la usalama wa data za Wakenya mtandaoni. Elizabeth Mutuku na taarifa hiyo.
Wakenya wamekuwa wakishuhudia kupungua kwa kasi ya huduma kupitia mtandao wa e-Citizen unaohusishwa na huduma muhimu zaidi humu nchini. Cheche zikiibuka mitandaoni kuhusiana na hilo, jambo ambalo lilimlazimu waziri wa mawasiliano na teknolojia Eliud Owalo kuliweka wazi hilo, akikiri kuwepo na udukuzi wa mtandao huo, japo akihakikishia Wakenya usalama wa data zao na kuwa serikali ipo imara, kauli iliyoungwa mkono na mwenyekiti wa kamati ya mawasiliano na teknolojia bungeni, mbunge John Kiarie.
Kuwahakikishia Wakenya kwamba hakuna sababu yoyote ya kuwa na alarm ama kuweza kushtuka kwa sababu ya uvamizi huu. Uvamizi huu wa leo nimesema ni wa aina ambayo inajulikana kama DDoS, ambayo ni Distributed Denial of Services, kwamba mtu anaingia pengine kwenye portal ya e-Citizen anafanya request kama 2,000 mara moja za kuitisha passport, yani kujam ile system, distributed denial of services. Na niwahakikishie Wakenya kwamba hakuna sababu yoyote ya kuweza kupapatika ama kuwa na alarm kwa wakati huu, kwa sababu serikali imeweza kuhusika vilivyo. Na katika dunia hii mpya, cyber attack ama uvamizi huu wa kidijitali utazidi kuonekana. Kilicho cha muhimu ni jinsi ambavyo tunajikinga binafsi, idara zinajikinga na serikali inavyochukua jukumu.
Owalo akitetea serikali kwa kile anasisitiza kuwa kudukuliwa kwa mitandao si jambo geni, huku akiweka wazi kuwa serikali ya Kenya Kwanza inaweka mikakati kuhakikisha inakabiliana na hilo. Kwa upande wake, Kiarie anasema kukabiliana na wizi wa mitandao sawa na udukuzi wa mitandao, bunge linahitaji kuangazia upya sheria za ubunifu wa kimitandao.
You remember that certain clauses of this act have been suspended by the judiciary, and we are asking the judiciary to, as they are making their proclamation and as they are making their laws, we are humbly asking them to also consider public interest so that we do not run into situations that could be perilous to citizens just because there is grandstanding between the different arms of government.
Mtandao wa e-Citizen na ambao uliathirika pakubwa na jaribio la udukuzi huo huwa ni muhimu kwa kutoa visa na vyeti vya usafiri miongoni mwa huduma zingine, huku waziri wa masuala ya kigeni Alfred Mutua akiweka wazi kuwa Wakenya watapata visa pindi wanapoingia humu nchini. Elizabeth Mutuku, TV47, Nairobi.